Mheshimiwa Waziri, hapa tupo kwenye machinjio ya kuchinjia mbuzi na kondoo. Kama nilivyosema, machinjio yetu ina wings mbili, kwa hiyo hii ni wing mojawapo ya kuchinjia mbuzi na kondoo. Sasa process ya kuchinja inaanzia chini hapa. Process ya kuchinja inaanzia chini ambapo mbuzi wakishachinjwa wananing'inizwa kwenye hii conveyor inayotembea hapo. Kwa hiyo wataning'inizwa, wataletwa huku juu. Kwa hiyo tukifika hapa juu kuna watu watawapokea. Kutakuwa kuna wafanyakazi hapa tumewapanga kwa level mbalimbali. Kwa atakuwepo ambaye anapokea, anapokuja hapa anatoa kwenye conveyor hii kuhamishia conveyor hii, ili sasa zoezi la kuchuna ngozi lianze. Kama nilivyosema, ukimaliza kuchinja pale, kama mzigo ni wa kusafiri, maanake utakuja kuhifadhiwa huku kufanya chilling kwa masaa 16. Then baada ya hapo itategemea na mteja, kama anataka iende ikiwa chill itatoka hiyo nyama. Kama anataka labda inaenda mbali, inahitaji labda kuifreeze, inapelekwa sehemu nyingine kwa ajili ya kuigandisha kwa kublast, tunasema blast freezing, ili igande sana kwa ajili ya kukaa muda mrefu.
Sasa sisi kama ndugu zenu wa damu, lazima tuseme tumekuja kwa ajili ya kuchota busara zinazotokana na ukubwa wa utendaji wenu katika maeneo haya. Tumejionea hali halisi ilivyo, na wakati nafungua kwenye utangulizi wangu nilisema lengo letu kama Wizara ya Vijana, Ajira na Uwezeshaji ni kuja kuona namna gani tunawaweza kuwaweka vijana katika fursa hizi za uchumi na maendeleo ya taifa lao. Eneo hili limekuwa ni eneo la ushuhuda kwa sababu kwa taarifa ambayo nimepewa zaidi ya vijana 200 wamekuwepo katika hili eneo. Kwa kawaida unapoweza kutoa fursa ya ajira kwa vijana 200 ni hatua moja kubwa kwa eneo moja. Mategemeo yote sisi Zanzibar tunaweza tukazidi katika eneo hilo la utoaji wa ajira, kwa sababu wivu ambao tumeupata hapa na utayari wa wawekezaji ambao tayari wameonyesha nia ya kuwekeza katika maeneo haya, tunaamini tutakwenda kufanya vizuri zaidi, na pengine kwa miaka ijayo wana Dar es Salaam mtakuwa na sehemu na nia ya kujisifia kwamba maendeleo ya Zanzibar kuhusu machinjio na vinavyofuatana na hivyo vimetokana pia na mawazo yenu na ushauri wenu. Kumbuke sisi wote ni ndugu na tunaunganishwa na Mama Tanzania. Kwa mimi naendelea kuwasihi kama halmashauri, kama serikali ya wilaya na mkoa, kuendelea kutumia fedha za walipa kodi vizuri kwa kubuni miradi ambayo ina tija moja kwa moja kwa wananchi. Huu ni mfano wa mradi ambao naukusudia. Unagusa maisha ya wananchi wa chini zaidi.